Tarehe 25 June ambayo itakuwa ni Alhamisi, kutakuwa na maandamano makubwa sana Mombasa ambayo yatakuwa ni kuadhimisha ile mwaka 2024 June, wale mashujaa wetu maGen Z ambao waliweza kupoteza maisha yao, na mojawapo ya sababu nyingi ya kujitokeza barabarani ni kutaka mashujaa hawa waweze kutambulika na haki yao ipatikane kikamilifu. Notice imepelekwa kwa police, Central Police, na iliweza kuwekwa sahihi, it was signed, na maandamano yataanza pale Mapembeni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tunasihi umma wote wajitokeze kwa wingi, wale wanaweza kubeba bendera wabebe, wale wanaweza kubeba maua wabebe. Ni maandamano ya amani. Njoo na simu yako, njoo na maji yako, ili uweze kujumuika na wazazi na familia na Wakenya katika kuadhimisha siku kama hii kubwa. The law is very clear that it is the duty of the police to maintain law and order. We'll be cooperative. Tutasaidia polisi kuambia kwamba hawa tuko nao, hawa hatuko nao, lakini polisi lazima wa refrain from inciting the public kwa kutupa tear gas na kufanya mambo mengine. Mara nyingi ni polisi ndio wanavuruga mikutano kwa kurusha tear gas. Sisi tutakuwa barabarani kwa amani na polisi tunawasihi na tunawasihi tena, we don't want any more deaths. We don't want any more suffering. Wakenya wameteseka, Wakenya wamesuffer. Ni wakati wa kuadhimisha siku kama hii. Na pia kwa viongozi wa usalama na wanasiasa, tumewasikia baada ya notice ile kupelekwa pale Nairobi mkizungumzia zaidi kuhusu wahuni, tutadili nao wahuni tu. Tunataka muanze kudeal na wahuni wale ambao wameleta vurugu before. Don't incite the public and create fear in the public ili wasijitokeze. Kama kweli mnataka kudeal na wahuni, tafadhalini nendeni mukashike wale wahuni waliokwenda pale All Saints Cathedral na wale wahuni wengine ambao walivuruga maandamano yaliyopita.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.